Kwa sababu niwaambie watu wa Busia na niwaambie watu wa Kenya, hii Kenya haiwezi kubadilika kwa mambo tu ya hewa, itabadilika kwa kupangwa vizuri. And we must be deliberate, we must be intentional about how we create jobs, where we create jobs, and how those jobs are going to reach ordinary citizens at the grassroots. Na hiyo ndio mpango tuko naye, na vijana mumenisikia vile nimesema hapa Busia, na nawaambia vijana wote wa Kenya, that is our deliberate plan on how to create jobs. Wale marafiki zetu wengine wamezoea siasa ya zamani, watuambie ati walikuwa wananiambia ati nisifanye housing, ati nisifanye digital jobs, ati nisifanye hii ingine yote. Nikawaambia mpango yenu ni gani? Ati tunapanga maandamano. Sasa niwaulize watu wa Busia, maandamano ni kazi? Si ni ujinga mtupu? So please my friends, wale watu wangu wa upinzani, badala ya kusumbua watu na mpango ya maandamano, they should give us their alternative plan on how to create jobs for these millions of young people. Our plan is to create jobs using housing, digital jobs, ICT hubs. We are going to create export of labor. We are going to ensure that we have our special economic zones working, our county aggregation and industrial parks working, and mobilizing the whole agricultural sector to create jobs. What is their alternative plan? That is the big question. So, watu wa Busia, mimi nataka niwashukuru sana. Hiyo ndio mpango yetu ya kupanga ajira ya hawa vijana. Na vijana wa hapa mmenisikia. Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute. Hiyo mahali ya mjengo uende huko. Mahali ya ICT hub tafuta mjumbe yako akuonyeshe mahali iko. Maneno ile ya export labor, soma gazeti. Tulitangaza juzi nafasi 2,500 ya nurses. Sasa wewe kama hata hutaki kusoma gazeti unapigia mimi kelele sina kazi. How am I going to help you? Tumetangaza, wewe huja apply. Sasa nitakupata wapi? Sijui kama si lazima tuambiane ukweli jameni. Kila mtu na wewe uamuke ujipange, ndio tukutane hapo katikati tusonge. Tumeelewana ndugu zangu watu wa Busia? Vile vile juzi gavana wenu amenitembelea karibu 2-3 days ago. Na ni kwa sababu tulikuja kuongea mambo ya pamba. Watu wa Busia ni watu wa bidii, wako na pamba. Na shida imekuwa ni seeds ama mbegu. Mwaka huu tulipata mbegu tukalete hapa. Tena tukapata shida ingine ya pili, bei ikalete kisirani. So bei ikakuwa shilingi 52, wakulima wakasema haitoshi. So tumekubaliana na gavana wenu, na huyu gavana ananisumbua sana na mambo ya watu wa Busia. Anakuja ananikoroga hii Busia kwa zile county, kwa zile special economic zone 5 Kenya mzima, moja iko hapa Busia. The only one in Western Kenya iko hapa Busia. Na ni kwa sababu ya huyu gavana wenu. So saa ile mnampigia kelele, mumpigie kelele na kiasi. Mjue hata yeye anafanya bidii. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Pia amekuja juzi tukaongea na yeye mambo ya cotton. Na sasa tumekubaliana ya kwamba tumeongea na wale wananunua pamba yetu Rivatex na wale wengine wote, na tumekubaliana bei mpya kutoka shilingi 52 sasa tumekubaliana shilingi 72 kwa kilo moja. Tutapangana hivyo mpaka tufike mahali tunazalisha pamba ya kutosha, mkulima anapata mapato, na tuhakikisha kwamba kilimo inatusaidia katika kusukuma uchumi ya Kenya mbele. Na tutaendelea na kushirikiana hivyo tukiwa tunasonga mbele. Pia mumeniuliza hapa mambo ya stima. Najua pale nyuma tulikuwa na mpango ya stima katika kila tupeleke stima katika kila sehemu ya Kenya.
Hasa mashinani. Hiyo mpango ilikuja ikakuwa namna hii namna hii hapo katikati. Najua wale watu walikuja BBI, rege, nini nini, mambo ikaharibika. Kwa sababu unajua saa zingine kazi haitaki makelele, si ndio? So lakini sasa tumeipanga tena vizuri, na mimi nataka niwatangazie watu wa Busia, mwaka huu tuko na bilioni 1 na laki 1, 1.1 billion ya last mile connectivity ya Busia County, na mpango yetu ni kuunganisha watu 16,000 wapya kwa huduma ya stima. Tutafanya kazi na viongozi wenu so that we can identify the areas that are priority and we can begin to roll out that program, ndio tuweze kwenda mbele kwa jinsi hiyo. Mwisho, mimi nataka huyu kijana wenu mjumbe wa hapa wa county wakiungana na Mary wameniambia kuna hospitali hapa inaitwa Lukolis hapa nyuma, na hiyo Lukolis nasikia kidogo iko namna hii. So katika budget ya yenye inakuja tawawekea shilingi milioni 20 tukuje tuinue hiyo hospitali yenu hapo. Tayari tuko na shule inaitwa St Paul Amukura. Speaker alikuwa amekuja pale na tulisema tutawapatia milioni 10 ya hiyo shule yenu tuinue. Nasikia imeenda chini kiasi. We want to raise that school ndio iweze kusonga mbele. Pia kuna Agricultural Institute yenu hapa, nimeambiwa na Mary, inaitwa Omoloi. Pia hapo tuko na pesa yenu, nitaharakisha, iko kwa budget, lakini bado natafuta senti. Nitahakikisha kwamba imepatikana ndio tuweze kuinua hiyo college yenu. Tuko na karibu milioni 70 ya kuelevate that college iweze kwenda juu na tuweze kusonga mbele pamoja. Na pia nimetembea na hii barabara na nimeona kweli barabara imeanza kupata potholes. So again nitapanga tuweke recarpeting hii barabara kwa sababu hata ingawaje hamtaki kusema hiyo barabara, mimi nilisimama hapo, ilikuwa wapi ile pale Ukame, na nikawaambia tutajenga hii barabara tuweke lami, hamukuamini. Lakini si iko lami siku hizi, si mpaka huko nini? Na sitaki kusema, mimi kazi yangu ni kufanya hiyo, mimi nitafanya yenu, mkifanya msifanye, hiyo ni juu yenu. Mimi siwezi kuwauliza deni, shauri yenu, tutaulizana mbele ya Mungu, si ndio? So hiyo barabara tutaweka hivyo, na leo niliwaambia vile vile tutapanga mambo yenu ya maji, na nimesikia viongozi wenu wameongea mambo ya maji na ni mzuri, kwa sababu mbali na ile tunapanga ya huko ya kuzuia mafuriko, pia tunataka kupanga maji ya kutumia nyumbani, ya mifugo pamoja na irrigation. Naenda kufungua maji hapa, tuliweka milioni 650, imekamilika. Itapeleka maji katika kaunti ya Bungoma na kaunti yenu hii ya Busia, sehemu hii ya Teso mpaka hapa Malaba. Taweka sewage system ndio Malaba ikuwe city, iwe na sura mzuri, na vile vile tutahakikisha kwamba ile kazi ingine yote kwanza ya kutengeneza hii Malaba ikuwe sawa. Nimeapprove ya kwamba tuweke scanners ili kupunguza hii msongamano ya magari, mbali na kudual hiyo barabara ambaye tunapanga na pesa na watu wa EAC, pia tutaweka dry port expansion na vile vile tutaweka ile scanners. In the next 3-4 months we will have new scanners, ndio tuharakishe vile mzigo inavuka kwenda ng'ambo ile. So watu wa Busia, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi tu niwahakikishie ya kwamba pamoja tutaungana. Mimi nitafanya kazi, nitashirikiana na hawa viongozi wetu wote tuhakikisha kwamba maendeleo ya Teso, Busia na Kenya inaenda mbele. And I want to give you that commitment. Na tutafanya kazi pia kama vitengo vyote ya serikali, kwa sababu all of us are independent, But we are interdependent in the delivery of services to the people of Kenya. So sisi wote tutaungana, watu wa judiciary, watu wa legislature, executive, tutaungana sisi wote ili tuendeshe transformation ya Kenya, tubadilishe nchi yetu na tuboreshe maisha ya wananchi wetu wote wa Kenya. So watu wa Busia, mimi nimefurahi sana kuwa hapa na sitaenda sana, nitarudi tena ama nifanye namna gani? Kuna maneno ya soko pia, nimeambia Otuoma pale Busia town kuna soko hapo, lakini iko chini, so nitapangana na yeye tuweke soko Busia town na tuweke soko ingine hapa Malaba, soko kubwa. Alafu vile vile hapa Amukura tumewapatia milioni 50 ya kujenga soko ya Amukura, na hata hapa Amagoro tumewapatia, na tumefanya procurement tayari, tumefanya procurement, itakuja kuwa launch construction pia ya Amagoro, na masoko ingine 7 hapa Busia tunajenga 7 new agricultural markets apart from the county aggregation industrial park and also the special economic zone. So focus yetu hapa Busia iko kamili, na ndio sababu nawauliza jameni, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hawa viongozi wenu wote hapa, muko na Waziri Ababu ni mtu ya Busia, PS Mangeni ni mtu ya Busia, huyu Osia anafanya kazi kwa ofisi yangu ni mtu ya Busia, huyo Omutia ni mtu ya kufanya kazi kwa ofisi ya naibu wangu rais ni mtu ya Busia. Hawa madirectors wengi na chairman na nini na nini ni watu ya Busia. Bado mnasema tuongeze? Kwani hii serikali mnataka kubeba yote ikuwe yenu? Eh? Tuongeze? Tuongeze hawa ama tuongeze kazi maelfu ya wale? Wote? Okay. So otherwise mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni, mkirudi nyumbani msalimie watoto wenu na Mungu awabariki kila siku. Thank you very much.
Basi baada ya kusikia hotuba hii nzuri namna hiyo, tusimame zote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema wake. Baba Mungu wetu, wewe ambaye unashikilia mamlaka zote na nguvu huku mbinguni na hapa duniani, tunakushukuru kwa sababu ya jinsi wewe ulivyo mkuu na jinsi wewe unatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tulipoanza tulikuomba utujalie mwanzo mzuri wa ibada hii, na tunakushukuru kwamba kila jambo limeendelea vizuri. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana wa mabwana umetunenea. Asante kwa mashauri mengi ambayo tumepata kutokana na viongozi wetu. Asante kwa ajili ya rais wetu mpendwa kwa sababu ya mashauri na miongozo ambaye ameachilia katika kaunti hii na Kenya yote kwa jumla. Tunakushukuru Mfalme wa uzima kwa sababu unao mpango mzuri kwa ajili yetu kama vile neno lako lituambia. Na kwa hivyo twasema si kwa ajili ya nguvu zetu wala kwa juhudi tulizo nazo, lakini wewe ndiye unayetuwazia mema na unayetupangia mipango mizuri ya baraka jinsi hii. Asante kwa kila kiongozi ambaye Bwana wa mabwana amenena mashauri ya kutia moyo, mashauri ya kutuleta pamoja, mashauri ya ushirika na kuvumiliana. Bwana wa mabwana, tunaamini baada ya kusanyiko hili, kila mmoja tukienda manyumbani tutatekeleza maneno yale ambayo Bwana umenena pamoja nasi. Maana umesema ya kwamba tusiwe tu wasikilizaji, bali pia tuwe watendaji wa neno ambalo umetunenea. Kwa hivyo tunaamini viongozi wetu pamoja nasi zote kwa jumla, tutaishi kwa ushirika, tutaishi kwa amani, tutavumiliana na kupendana na kubali ya kwamba kila mmoja wetu ana nafasi Kwa ajili ya kuleta utukufu kwako na kuleta faida kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo twasema ni asante kwa kila jambo, asante kwa uongozi ambaye Bwana umetuongoza nao. Tunaamini utaendelea kupatia rais wetu nguvu anapoendelea na kazi zake nyingi katika taifa hili na nje ya taifa hili. Tunaamini wa mawaziri wetu na wale wote wanashikilia vitengo mbalimbali za uongozi utawabariki na kuwatia nguvu na kuwapa hekima ili waweze kutuongoza kwa wema na kwa uzuri na kwa utukufu wa jina lako na kwa faida ya taifa letu lote kwa jumla. Asante Mfalme wa Wafalme, tunajikabidhi mikononi mwako tunapoondoka safari zetu za kurudi manyumbani. Tunaomba ukatulinde kutokana na ajali na mambo mengi ambayo adui anaweza kuleta. Kila moja tukarudi tukiwa salama na tukafike manyumbani yetu tukiwa salama, kwa sababu wewe ndiye Mungu msaada na nguvu zetu. Twasema ni asante kwa kila kitu katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.